Phyllis Ngirita ambaye ni mmoja wa washukiwa wanaokabiliwa na kesi ya sakata ya shilingi bilioni 9 ya NYS leo alipandwa na mori mahakamani akidondokwa na machozi kwa mara nyingine akidai kuwa familia yake inahangaishwa kwa kunyimwa idhini ya kupata pesa zilizoko kwenye akaunti zao. Ngirita anadai kuwa mwanawe aliyekuwa na uwezo wa kuzungumza Kijerumani kwa sababu ya shule alizosomea hapo awali sasa amegeuka kuwa chokoraa. Ana maana sisi sote tunaozungumza Kiswahili na Kiingereza ni machokoraa.
Niko na mtoto anasoma, mtoto aliwacha shule. Mtoto sasa ameelekea kuwa chokora. Mimi huwa najifanyia pesa zangu. Pesa zangu zote ziko NYS, ziko pending bills. Na mimi nime request tu wanifungulie tu account na nitu pesa kwa kukopa. Wamekataka kufungua hiyo account. So mtoto hata hawezi ongea Kijerumani. Mtoto anaongea nini? Kikuyu na Kiswahili ama Kizungu. Sasa mtoto amekuwa nikuja kuona vile nadhulumiwa kwa koti kila siku. Ngiritas wametolewa kwa sacrifice, na mimi naomba president penye yako list ya NYS, hao watu wangejaa SGR, hao watu wako wapi? Hao watu wako wapi? Juu sisi tunateseka tukiambia kwa 9 billion. Sasa hivi mtu huwezi enda muombe maji ya kunywa, wanaonanga tu 9 billion. Magari zetu zinaozea na Naivasha police station. Magari hata zilikuwa na deni. Hakuna masiku wameongea kuhusu hiyo gari. Sasa nitatoka hapa na huyu mtoto naelekea na matatu nyumbani. Gari yangu inaozea pa police station, nilinunua malipo ya pole pole. Wakasema sisi tuliiba 9 billion. Mimi naomba president aitishe hiyo list ya NYS. Kwa sababu hiyo list ilikuwa na watu wengi sana, lakini Ngiritas wanatolewa ka sacrifice. Na mimi naomba kabisa president asikie hii maneno, kwa sababu mtoto wangu ako class 7, mtoto amekuwa chokora, nilikuwa naweza kujitafutia. Na hii si maisha. Passport walininyang'anya, alikuwa napewa usaidizi Ujerumani, siwezi hata panda ndege, miaka 2 tumedhulumiwa. Mimi naomba kabisa, mimi nataka kuona president, mimi sitaweza maisha hii. Nimeomba kabisa,